Taasisi ya wataalam wa lishe humu nchini KNDI inatetea kuajiriwa kwa wataalam wa lishe wenye leseni hospitalini kushirikiana na maafisa wa matibabu. Kundi hilo likiongozwa na afisa mkuu wa KNDI Daktari David Okeyo lilisema kuwa kati ya asilimia 70 ya vifo vinavyonakiliwa hospitalini vingi vinatokana na milo isiyofaa ambayo haiambatani na dawa zinazotumiwa.
Mapema Jumanne asubuhi katika taasisi ya wataalamu wa lishe humo nchini KNDI, mamia ya mahafali waliosomea lishe walikusanyika huku wengine wakiungana nao mitandaoni ili kupata leseni za kutekeleza shughuli zao. Akizungumza alipohudhuria hafla hiyo, afisa mkuu wa KNDI Daktari David Okeyo alikariri umuhimu wa kuwajumuisha wataalamu wa lishe hospitalini kutokana na jukumu wanalotekeleza katika kuhakikisha afya ya wagonjwa.
As at now, nutritionists are now being absorbed by the health facilities the counties are employing, but they have not done enough. We want them to employ more nutritionists.
The role of nutritionists is that you need to match the position with the type of food. For example, predigestion of porridge before it gets into the stomach directly, or before you bypass the mouth. You do the work of the mouth. That is done by a nutritionist.
Wakati huo huo, mito ilitolewa kuvifanya viwanda vya utayarishaji chakula kutafakari kuwajumuisha wataalamu wa lishe katika utayarishaji chakula ili kufanikisha utayarishaji bidhaa zilizo na lishe bora.
We want food companies to embrace the fact that you cannot put a label on a food product if it has not been authenticated by a professional who understands.
Zaidi ya wataalamu 500 wa lishe waliofuzu walipata leseni katika kategoria 10 zinazojumuisha wataalamu wa lishe wa kijamii, wanasayansi wa masuala ya lishe, wanateknolojia wa lishe miongoni mwa wengine.
I just want to welcome the graduates to the corporate world.
So there are a lot of cases that I'm needed there actually. That's how I feel as a nutrition.
It's a very good profession to be in, and I'm most obliged to be here and grace this event.
Opicho Chemtai, Darubini.